Karibu, Excellency.
How are you, sir?
Very, very fine. Very fine. Brother Zachary.
Brother Zachary.
Yeah, Kariuki. Brother Angelo.
How are you, sir?
Brother Kariuki.
Brother Kariuki, habari yako? Very good.
Brother Clarence.
Clarence, how are you?
Oh, ni hivyo.
Done. Done.
Amefunga joint sasa.
Gaitho ndio huyu alinitembelea nyumbani akaniambia nimpatie car wash. Leo nimekuja kuona hiyo car wash kama iko hapa ama hakuna, na nimeona ako na car wash kweli.
Vijana na mahasla milioni 42 watamkumbuka Raila Odinga kama mtu ambaye alisambaratisha mipango ya serikali ya Jubilee ya kuimplement Big Four ambaye ingeleta ukombozi wa kiuchumi katika taifa letu la Kenya. Leo hii tukitembea tunajua ya kwamba the biggest impediment to the Big Four agenda is Raila Amolo Odinga. What Raila has done is to sacrifice the economic gains of this country for selfish political interests that has got no role in advancing the economic agenda of this government.
Kuna jamaa wa handshake akakuja akasema ameingia kwa serikali. Juzi juzi nikamsikia akitaka kulaumu naibu wa rais ati kwa nini laptop hazijapatikana. Lazima abebe mzigo ya kuwa ndani ya serikali. Tunaelewana? Mimi nasema saa hii lazima abebe mzigo ya nini? Wakati anatembea kwa barabara, sio kwenda kusema feria za Jubilee, kwa sababu pia yeye ni mmoja wa nini? Kwa hivyo hiyo mzigo tubebe sisi wote. Dagoretti tuko kwa BBI ama hapana? Tuko wapi? Hebu nionyeshe kwa mkono kama tuko kwa BBI ama hatuko huko. Wenye wako kwa BBI tufanye hivi.
Watumie EACC, watumie DCI, watumie nani kuhujumu viongozi kwa sababu ya kusema ukweli. Lakini tunajua mwishowe tutafanya nini? Tutatoboa.
Na Hustler Nation ni kumaliza ukabila katika Kenya, Jamhuri ya Kenya yetu. Hustler Nation haina Mjaluo, Hustler Nation haina Mkamba, Hustler Nation haina Kikuyu, Hustler Nation haina Mdigo. Hustler Nation ni ya Wakenya. Na tungetaka kusema, tungetaka kwenda na hatua hiyo, tuunganishe nchi ya Kenya bila misingi ya ukabila wala kama Jamhuri ya Kenya.
Siasa ya Kenya imekuwa ni siasa ya ukabila, lakini hii wheelbarrow imekuja ikabadilisha mambo kabisa. Sasa hata matajiri wanaelewa sasa mambo ya wheelbarrow. Na wheelbarrow conversation ni mambo ya mwananchi wa kawaida na kazi ya kawaida, na ndio maana tunasema sisi wote tuko nyuma ya wheelbarrow conversation na Hustler Nation, na tuko pamoja na wewe naibu wa rais.
They have survived on divisive ethnic and regional and personality-based politics. Today, the Hustler Nation narrative has killed their regional, their ethnic, their personality-based politics, and that is why they want to introduce a new narrative of the rich versus the poor. But we want to tell them today, the Hustler Nation narrative is about empowerment. It is about enterprise. It is about the belief in God. It is about belief in oneself. It is about the dignity of work. It is about building the Kenyan nation as one nation, not divided along ethnic lines. Kwa hivyo tuwaambie, tafadhali waache hasira. Waache kukasirika na hii mambo ya wheelbarrow. Hiyo wheelbarrow tutasukuma mpaka State House. Itabeba mwananchi wa kawaida mpaka State House. Itabeba huyu Ruto wetu mpaka State House.
Hustler sio maskini. Sisi usituite maskini kwa sababu tuna akili timamu, na ukiwa na akili uko na utajiri wa ideas. Na sisi hatuna vita vyovyote na tajiri yoyote. Mimi nikiendesha boda boda yangu, mimi ni tajiri. Nikiendesha mkokoteni, mimi ni tajiri. Nikiendesha wheelbarrow, mimi ni tajiri. Kwa hivyo mtu wa wheelbarrow hawezi akachomea mtu wa gari gari, kwa sababu anajua gari ya mtu wenye gari hiyo ndio wheelbarrow yake. Na huyo mwenye gari alianzia kwa bodaboda, akanunua Vitz, akanunua Probox, sasa amenunua matatu na atanunua lori. Kwa hivyo hao ambao wanataka kupiganisha nchi kwa kisingizio ati kwamba Hustler na Dynasty ni vita vya maskini na matajiri, tunasema washindwe.
Mababu zetu walipigania uhuru wetu, first liberation. Mababa zetu wakakuja wakapigania demokrasia, second liberation. Sasa tunakuja kupigania economic empowerment, third liberation ni ya mahasla sasa. Sisi tunataka tuambie wale ambao hawajui wheelbarrow, mkokoteni, bodaboda ni hustle, kuwa wao siku zao na chuma chao kimotoni. Sisi kama mahasla lazima tukue katika meza ya kugawa keki ya hii Kenya. Ama mnasemaje? Nyinyi mnataka BBI ama mnataka wheelbarrow? BBI ama wheelbarrow? Sisi tunakula BBI ama tunakula wheelbarrow?
Pale Kirinyaga tumesema hatutaki mchezo na tumesema kwamba Hustler Nation iko pale, iko ngangare na hatushtuki na hatushtuliwi na yeyote.
Anybody ambaye anataka kutumia polisi awalete, mutumie EACC muwalete. Lakini la mwisho, ile ambayo tunajua iko na Mungu na ile iko na Wakenya, tunajua kila hustler na hustle yake ataheshimiwa. Na tunataka tuheshimiwe kutoka mtu wa chini mpaka wa juu. Sawa sawa. Na mimi nawaachia hii, msimame na hustle zenyu na msibanduliwe hapo, kwa sababu unless this country ianze kuangalia maneno ya mkulima mdogo, tutaishi kulima tukikula bila kuendelea mbele. Na sisi zote tumesema hatutaki BBI, tunataka nini? Mnataka nini? Mumesema, nimekubali. Bwana awabariki.
Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Dagoretti. Mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba ipatikane vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tufanye housing vijana hawa wapate kazi? Vijana wapate kazi ama viongozi wapate vyeo? Na wauliza watu wa Dagoretti, mnataka tubadilishe uchumi vijana wapate kazi ama tubadilishe katiba viongozi wapate vyeo? Ni kazi ama ni vyeo? Ni kazi ama ni vyeo? Wale wanasema wanataka kazi, nione kwa mkono. Sawa sawa. Na mimi nataka niwahakikishie, mtu wasiwatishe ati mambo ya hustler ni ya kupiganisha watu. Mimi nataka niwaambie, hawa watu tumeshawashinda na akili. Kwa sababu
ya Kang'ata kuongea ukweli, leo tunaona watu wa EACC wametumwa kwa ofisi yake. Sisi tunasema hivi, wapende wasipende, hustle vipi? Hustle vipi? Nyinyi mnataka hadithi ama mnataka wheelbarrow? Mnataka hadithi ama mnataka wheelbarrow? Mnataka BBI ama mnataka wheelbarrow? Sisi tunawaambia hivi, wapende wasipende, lazima hustler aheshimiwe. Kweli ama si kweli? Hustler lazima apewe heshima yake, na Chief Hustler, wapende wasipende, 2022 tunapatia William Samoei Ruto.
Kijana wa Dagoretti South na vijana kwa jumla katika hili taifa hawataki kupewa tax breaks. Wanataka wapewe hustle yao, wapewe kazi yao. Hawezi ukapatia mtu mwenye hana kazi alafu niambie unampatia tax breaks. Tax break ya kwenda wapi? Hana hata chakula, hata haelewi mambo ya tax. Yeye anataka chakula, alipe kodi yake, watoto wake wakule, bibi yake avae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wamama oye! Wamama oye! Single mother mwenye amebebana na watoto hataki kusikia ati wamama watapewa nini. Anataka kusikia saa hii mtoto wake atakula nini.
Saa hii tumeona deep state na system wameanza kuchoma magari, isemekane ni mahustler wanachoma magari. Mimi nataka kutoboa niseme hivi, 2017 wakati kulikuwa na maandamano ya ODM, mimi na Kibicho na deep state wale wengine na system tulienda kuprint t-shirt za ODM, tukanunua magari second hand kwa mashowroom, tukazichoma huko Ngong Road, ionekane ni ODM, kumbe ni deep state na system. Muache kuharibia Hustler Nation.
Iko mabazu wa udu ambao wamezoea kupanga panga watu, wanasema kabila hii kaa hapa, kabila ile kaa hapa. Sisi tukiwa hapa Dagoretti tunataka kuwatangazia kwamba hiyo biashara ya siasa ya ukabila lazima watafunga.
Na wasipofunga wajue the Hustler Nation is real and it is woke. They must come to a realization kwamba Kenya has changed. The conversation has moved from this tribe or the other tribe. It is now about the 47 million Kenyans. All of us lazima tuwe pale katika hiyo meza.
Tungetaka kuambia wewe mtu ya kitendawili, wachana na Deputy President William Ruto. Kama hii gari ya Jubilee imeharibika, William Ruto ni makanga, gari iko na driver. Gari ikiingia kwa mtaro, ni driver anaulizwa ama ni makanga? Ni driver ama ni makanga? Sasa huyu William Ruto ni makanga kwa gari. Kama gari unaona imeingia kwa mtaro, unauliza yeye nini? Si driver yako? Wewe face yeye head on. Hapana ogopa. Wewe unataka kupiga Uhuru, unajificha, unajificha, unajipiga kwa Ruto. Face Uhuru Kenyatta head on and accuse him of failure. And then mtaona vile mtaambiana na yeye. Kwa sababu wewe umekuwa ni mtu huongei mambo ya ukweli. Mlikuja mkasukuma William Ruto nje ya gari ya Jubilee. Wewe ukaingia na watu yako. Programs William Ruto alikuwa anasimamia, mkatoa yeye, mkaweka Matiang'i. Kama hizo program zimeanguka, wewe Raila Odinga na Matiang'i mujibu, muachane na huyu William Ruto. Huyu ni hustler, ana hustle huko kupanga mambo yake kidogo kidogo. Siko namna hiyo. Wewe Raila Odinga, hakuna hata kazi moja umefanya Kesa ukafaulu. Ulipewa kazi ya vijana, ikakuwa ni kazi kwa vijana na pesa kwa wazee. Silikuwa namna hiyo? Hii Kibra umekuwa MP for 25 years. Ni pahali ambaye hata ukitembea unaona aibu. Na unataka kutuambia ati tukupatie Kenya. Wewe umekuja Jubilee, umeharibu boma yetu, umeleta shida, umeleta furugu, na wewe umekuwa na tabia ya kutukana hawa wa Kenya na kuwaita takataka. Wewe kama ni mwanaume halisi ya kutosha, kuja hapa Dagoretti uambie hawa ni takataka, utaona cha makuni.
Kama uko na shida na performance ya serikali ya Jubilee, mimi nataka nikueleze wewe, wacha kudharau Uhuru Kenyatta, unakuja kumzungumzia kwa rally. Kama uko na shida na performance ya serikali ya Jubilee, tafuta Uhuru Kenyatta kwa simu ama umtembelee ofisini, umwambie kwamba iko shida na performance ya serikali ya Jubilee. Wacha kiburi na madharau ya kuja kumzungumzia rais kwa rally na kwa njia ambayo ni ya madharau. Tunaelewana ama hatuelewani? Wewe unasema Uhuru Kenyatta ni ndugu yako, mbona unakuja kumwanika barabarani eti serikali ya Jubilee haijafanya hii, serikali ya Jubilee haijafanya ile? Si wewe utafute rais ofisini uende umwambie hiyo? Ama namna gani watu wa Dagoretti? So namwambia bwana Kitendawili, wacha siasa duni my friend, wacha siasa ya pesa nane. Performance ya serikali ya Jubilee, performance ya serikali ya Uhuru na Ruto haiwezi kulinganishwa na ile miaka yote wewe umekuwa serikalini. It cannot match. You have nothing to show except ile mambo tu ya kupiganisha watu na kuzunguka na fitina na mambo ambayo ni ya bure. We are going to change this conversation. It is not going to be about tribes. It's not going to be about leaders. It's not going to be about power. It's not going to be about positions. It is going to be about the hustlers, the ordinary people. It is going to be about enterprise, the wheelbarrow conversation. It is going to be about jobs for ordinary people. That is where this conversation is going. It is not going where you are telling us that we are dividing the people. Let me tell them, it is them who want to divide the people along tribal lines. We want a united, inclusive society where even the ordinary, even the wheelbarrow guy is part of the conversation in Kenya. Nyinyi mnasemaje watu wa Dagoretti? Tuko pamoja? Tuihamwe.